Maalum cha Kuzuia Magendo kulingana na mikakati yake sasa hivi ilivyo chini ya uongozi wangu Commodore Msingiri, hilo nimelikuta kwamba watu wanakamatwa, makesi yanakuwa ni mengi, lakini utekelezaji au ushughulikiaji wa kesi hizo unachukua muda mrefu, mpaka vyombo mbalimbali vinakuwa vinaharibika mpaka kuoza bila hatua kuchukuliwa. Tulikuwa na mkuu wa wilaya ya mjini Magharibi pamoja na watu wa ZRB, tumelizungumza kwamba ni changamoto kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo kwamba watu wanapofanya kazi zile sheria zilizokusudiwa zifuatwe, kwamba kuna percentage 30% ya thamani ya mzigo inatakiwa ibaki KMKM na 10% ibaki upande wa ZRB na 60% iende serikali kuu. Nimeshauri tukae kikao wahusika upande wa ZRB, kamanda mkuu KMKM pamoja na watendaji wengine kuweza kutafuta mwarobaini wa tatizo hili, kwa sababu hivi sasa kikosi maalum cha kuzuia magendo chini ya uongozi wangu tunasema kwamba hakuna kulala hapa, kazi yajayo yanafurahisha na ni neema tupu, na hizi ndio neema za KMKM, kwa sababu tumeamua kwa nguvu moja kuhakikisha swala zima la magendo linakoma hapa Zanzibar. Lakini ili likome zaidi, kila mmoja a play role kulingana na majukumu yake, ZRB pamoja na upande wa mahakama na upande wa vyombo vingine vya serikali vinavyodeal masuala ya sheria. Tulisimamia kwa pamoja kwa lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Hizi hapa alama zao walitia za kijani.
Itakuondokea.
Sasa tukawa na wasiwasi.
Inaonekana utakuwa wa mtu mmoja.
Mimi kama Commodore nimejipanga kuimarisha doria zangu kwa Zanzibar nzima, sikutageti maeneo fulani fulani. Maeneo yote kwangu mimi ni muhimu. Ukanda wa kusini na hapa salamu zangu, kaskazini na hapa salamu zangu, na hapa mjini na hapa salamu zangu, na Pemba kaskazini na kusini. Nawaambia wajiandae, nawaambia waache kusafirisha magendo. Kwa sasa hivi kusafirisha magendo ni kukata mtaji, kwa sababu lazima ukamatwe.
Mkakati wako kulistopisha hili suala la magendo umejipangaje?
Mkakati wangu katika kulistopisha hili, naomba vyombo husika, mamlaka husika washirikiane kikosi maalum cha kuzuia magendo ili tuweze kuyazuia.